Michuano ya Chatanda Cup imefikia tamati. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda ameitaka jamii kuitumia michezo ili kuweza kupambana na vitendo vya uhalifu. Hayo ameyasema wakati wa fainali ya kutafuta mshindi wa kwanza kwenye michuano ya Chatanda Cup iliyofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Galanosi jijini Tanga.
Kusudio la michuano hii ni kuifanya jamii na polisi tuwe kitu kimoja katika kupambana na uhalifu, kuifanya jamii iwe sehemu ya kukabiliana na uhalifu kwenye mkoa wetu. Tunaamini kwamba kukiwa na michezo kwa vijana, vijana wakishiriki michezo, uwezekano wa kutoka kwenye michezo wakaenda kushiriki uhalifu ni mdogo. Kijana anayetoka sasa hivi hapa, akitoka kwa vyovyote vile atakuwa ameshachoka, hawezi kwenda kukaba mtu. Lakini hapa pia tunapata nafasi ya kuwaambia vijana wanatakiwa kufanya nini.
Aidha, Kamanda Chatanda akawataka vijana mkoani Tanga kutumia michezo kama sehemu ya ajira, huku mratibu wa michuano hiyo Sofia Wakati akaeleza zawadi pamoja na idadi ya timu ambazo zimeshiriki katika michuano hiyo.
Tuna Samatta ambaye kwa sasa hivi si mchezaji wa kiwango kidogo, ni mchezaji ambaye yuko kwenye level ya kimataifa na anayetisha kwenye ligi mbalimbali, lakini alitoka huku huku kwenye michezo hii. Lakini pia juzi tumeshuhudia Mwakinyo kibonda mtu tena kwa kipigo kizito. Sasa hii yote ni ushahidi tosha kwamba michezo tukiitumia vizuri inaweza kuwa ajira.
Kwa kushirikisha timu 16 ambazo zilikuwa na sifa na vigezo vya kushiriki mashindano haya, na tunasaka washindi watano. Mshindi wa kwanza atapata jezi seti moja, mpira mmoja, pesa taslimu 200,000, mbuzi.
Michuano ya Chatanda Cup ilianza Agosti 21 mwaka 2021 ambapo timu ya Makorora Star pamoja na Majengo United wameingia hatua ya fainali, huku Makorora Star wakaibuka washindi wa michuano hiyo kwa mwaka 2020 2021. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.
Mashabiki wakiwa wanaamsha kuashiria kwamba penalti hiyo basi ndiyo itaamua mshindi. Makorora Stars, Makorora.